Tena hapo.
Hii ni Zaburi ya 104 mstari wa 3.
Aha.
Na kuziweka nguzo za orofa zake majini, huyafanya mawingu kuwa gari lake, na kwenda juu ya mabawa ya upepo.
Aha. Kwa hiyo kama tulivyokuwa tunaongea hapo, hayo magari yanayoongelewa hapo, hizo ni vyombo ambavyo malaika wanasafiri navyo. Yaani kama vile ubongo wako unavyofikiria ndivyo na vyenyewe vinavyoenda hivyo. Ndio maana vinaitwa ni spiritual. Kama vile mfumo wako wa fahamu ulivyotengenezwa. Tuendelee na mstari unaofuata.
Mstari wa 4, huwafanya malaika zake kuwa pepo.
Wafanya malaika zake kuwa pepo. Ndio unapata ile neno pepo za kisulisuli, sababu wanaoziendesha hapo ni malaika. Unaona, kwa hiyo ile pepo ya kisulisuli iliyemchukua Eliya, ile ilikuwa ni gari au ni teknolojia ya mbinguni. Sababu kuna watu wanadhani kwamba mbinguni ni kuimba kwaya. Mbinguni kuna mambo mengi, kuna mpaka teknolojia huko. Mbinguni huko kuna nani? Kuna nini? Kuna hekalu. Yesu alipo sasa hivi amekaa hekaluni, hajakaa tu sehemu ambayo iko wazi kama nani. Na huko hekaluni kuna mambo mengi. Basi. Twende Ufunuo wa Yohana 1:7.
Hiki ni kitabu cha Ufunuo wa Yohana aya ya kwanza mstari wa 7.
Ha?
Tazama, yu aja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina.
Shikilia hapo urudi kwenye Zaburi.
Hiyo mstari ule.
Rudia mstari ule ule wa tatu.
Hii ni Zaburi ya 104 mstari wa 3. Na kuziweka nguzo za orofa zake majini, huyafanya mawingu kuwa gari lake, na kwenda.
Uyafanya mawingu kuwa gari lake, hiyo ndio point hapo. Kwa hiyo rudi Ufunuo wa Yohana 1:7. Yale mawingu yuaje na mawingu, wasidhani kwamba hayo mawingu yatafunuka hapo atakuja nayo. Hayo mawingu yaliyokuwa yanaongelewa hapo ni magari. Kwa hiyo Yesu atakapokuja atakuja na msafara wa malaika wakiwa na magari. Sio kama wanavyokuonyesha kwenye movie anakuja anapaa. Na tuendelee.
Ufunuo Yohana sura ya kwanza mstari wa 7.
Aha.
Tazama, yu aja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake.
Aha.
Naam, amina.
Yeah. Kutoka hapo nenda Ufunuo wa Yohana 10 na Ufunuo wa Yohana 19.
Kwani na huyu nahisi ndio huyu leo ndo nawaona sasa nashangaa. Wapo wawili.
Kuanzia mstari wa kwanza.
Kuanzia 11.
Ufunuo Yohana 19 kuanzia mstari wa 11.
Ehe.
Kisha nikaziona mbingu.
Kwa hiyo hapo sasa tunaenda kuelezea kama sijui wapanda farasi, mawingu, magari ya moto, pepo za kisulisuli, kila kitu hicho ni kitu kimoja chote. Kwa hiyo tushaona kule kwenye Ufunuo wa Yohana 1:7 ni Biblia inakwambia yuaja na mawingu. Tumeshaelezea yale mawingu ni nini? Ni magari. Kwa hiyo hapa tunaenda kuonyesha farasi ni nini. Tuanze hapa.
Funua Yohana 19 mstari wa 11.
Aha.
Kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa kweli, naye kwa haki ahukumu kwa kufanya vita.
Aha. Unaona anakwambia kwamba atakuja amepanda farasi mweupe, anakwambia naye kwa haki atahukumu na kufanya vita. Unaona? Anakwambia naye kwa haki atahukumu na kufanya vita. Tuendelee hapo.
Mstari wa 12. Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi.
Aha. Anakwambia na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto. Unaona? Shikilia hapo, nenda kwenye Isaya 66:14 anzia.
16.
66. Kwa hiyo huko anakwambia kwamba alikuwa na macho kama mwali wa moto. Uone sasa hapo kwamba haiwezekani mtu aje ana macho kama mwali wa moto.
Hiki ni kitabu cha Isaya 66 mstari wa kwanza. Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia.
66, 65, 14, 66, 14 au 65, 14.
Ngoja tuanze 65:14. Isaya 65:14. Tazama watumishi wangu wataimba kwa furaha ya moyo, bali ni
66.
Isaya 66:14. Nanyi mtaona na mioyo yenu itafurahi na mifupa yenu itastawi kama majani mabichi, na mkono wa Bwana Yahawa utajulikana uwaelekeao watumishi wake, naye atawaonea adui zake ghadhabu. Mstari wa 15. Maana Bwana atakuja na moto na magari.
Anakwambia naye atawaonea adui zake ghadhabu. Kwa hiyo huyo ni Yahawasha huyo. Kwa hiyo Yahawasha anakuja hapa kwanza kabisa kujilipizia kisasi. Unaona? Anakwambia atawaonea adui zake ghadhabu. Hem, rudi hapo kwenye Ufunuo wa Yohana 1:7, tutaenda 19 tunarudi 60, tunarudi 66 tena.
Funua Yohana 1 mstari wa 7. Tazama yu aja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia.
Kwa hiyo waliomchoma, kwa hiyo Yesu atakapokuwa anakuja waliomchoma watakuwa wapi hapo? Waliomchoma washakufa huko zamani. Unaona? Au ndio ile anasema kwamba atakapokuwa anakuja wafu wote watafufuka. Watamlaki mawinguni na wale waliomchoma. Hapana. Wale waliomchoma watakuwepo. Unaona? Watakuwepo hapa duniani, hizo watakuwa obviously watakuwa jeshini huko. Watakuwa ni makamanda wakubwa jeshini. Wanaamrisha majeshi kwamba bwana, tumevamiwa na viumbe kutoka sayari nyingine, nendeni mkavipige. Kwa hiyo wale waliomchoma mkuki Yesu hajawaacha. Wale ndo wapo kwenye hit list yake ya kwanza kabisa, ataanza nao wale kwanza. Yeah? Kwamba atakuja na ghadhabu kwa maadui zake. Tukianza kwanza na hao ambao hao jamaa waliomchoma mkuki walikuwa ni watoto wa Esau. Unaona? Walikuwa ni Warumi. Kwa hiyo hiyo ilikuwa inaongelea reincarnation. Kwa hiyo wale waliomchoma watakuwepo hapo. Wanaishi. Shikilia hapo, nenda 10, nenda 19 usome hapo.
19:11. Funua Yohana 19:11. Kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, Na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli,
Kwa hiyo hiyo farasi ndio lile wingu. Farasi mweupe hilo ndio lile wingu.
na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita.
Anakwambia naye kwa haki ya hukumu na kufanya vita. Alafu rudi 66. 66 ndio anakwambia atakuja na ghadhabu.
Isaya 66 mstari wa 15. Maana Bwana atakuja na moto na magari yake ya vita kama upepo wa kisulisuli.
Kwa hiyo yule farasi amekupa tafsiri nyingine. Yule farasi ambaye atakuja naye ni magari. Lile wingu ambalo atakuja nalo ni magari. Zile pepo za kisulisuli watu wanazoongelea ni magari. Hiyo ni teknolojia ya mbinguni. Au kwa Kiebrania tunaita marakabu, kwa Kiingereza tunaita chariot. Unaona? Kwa hiyo malaika watakuja na magari. Shikilia hapo, rudi Zaburi ya 68. Zaburi ya 68:11.
Hii ni Zaburi ya 68 mstari wa 11. Bwana alitoa neno lake. Zaburi ya 68 mstari wa 11. Bwana alitoa neno lake, wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa.
17.
Zaburi ya 68 mstari wa 17. Magari ya Mungu ni 20,000, maelfu maelfu. Bwana yumo kati yao kama katika Sinai, katika patakatifu.
Anakwambia magari ya Bwana ni 20,000 maelfu kwa maelfu. Kwa hiyo ya hawa shahidi, wewe unaweza ukaniambia kwamba umejuaje kwamba atakuja na msafara? Unaona? Imeandikwa hapo kwamba si kwamba Mungu ana gari moja tu ambalo ya hawa inakuja nalo, anao maelfu kwa maelfu. Kwa nini? Kwa sababu na malaika nao wako maelfu kwa maelfu. Unaona? Ukitoka hapo nenda Mathayo ya 24. Mathayo 24 anzia 26. Uone hapo na jeshi la mbinguni likamfuata. Hili jeshi la mbinguni ambalo litakuja litakuwa bize. Kama wewe ulikuwa unakula nguruwe, kama jana nilikuwa natafuta bucha ya nyama, yani nimetembea kila sehemu nguruwe, kila sehemu nguruwe, kila Uyole, kila sehemu ni nguruwe. Wanakwambia kabisa hapa bucha hatuna, labda uende sehemu fulani, nguruwe tu kila sehemu. Unaona? Nakula nguruwe ni dhambi, wewe endelea tu utaona. Tuendelee hapo.
Mathayo 24 mstari wa 30. Ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni,
Ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni.
ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza na watamuona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni.
Kama watu wanakuambia kwamba Yesu atakapokuja itakuwa ni furaha na shangwe. Kwa nini waomboleze? Mwokozi amekuja, lakini kwa nini mataifa yote unaambia kwamba Yesu atakapokuja mataifa yote watakuwa wanaomboleza? Kwanza kabisa wamekwambia ni mweupe, sio mweupe. Wamekwambia sijui Mariamu kafanya nini, kumbe hakuna. Wamekwambia atakuja anapaa na malaika wanapaa kuja kuwafuta machozi, kumbe hakuna, anakuja kuwa bize. Naona wewe nani akufute machozi wewe kila siku ukiamka unavunja sheria. Unaona? Tuendelee hapo. Kwa hiyo Biblia inakwambia ishara ya mwana wa Adamu itakapoonekana mbinguni, mataifa yote wataomboleza.
Ndipo
Kwa nini? Kwa sababu walichoambiwa kuwa ni yeye, kumbe sio. Walichoambiwa anakuja kuokoa watu wote, kumbe sio, anakuja kuokoa wana wa Israeli tu. Kama wewe anakuja Masihi Mwokozi wa ulimwengu, kwa nini Biblia inakwambia watu wote wataomboleza watakapomuona mwana wa Adamu anakuja? Kwa sababu walichofundishwa sio, wanachoamini sio, walivyoambiwa anakuja kuokoa sio. Kwa hiyo watakuwa na reality nyingine.
Maana wataomboleza. Tuendelee.
Nao watamuona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi.
Anakuja na nguvu. Ni sawa na vile msafara wa rais unavyopita, ule msafara una nguvu. Unaona? Ndio maana wewe ukikutwa na msafara wa rais unazubaa ukagongwa, hakuna kesi hapo. Sababu ule msafara una nguvu. Kwa hiyo watakuja na malaika zake wakisafisha kila kitu. Unaona? Hiyo ndio hukumu ya pili. Hukumu ya kwanza ilikuja kwa njia ya gharika. Tuendelee.
Mstari wa 31. Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda.
Atawatuma malaika zake na sauti kuu ya parapanda. Kwa nini Yesu atakapokuwa anakuja litapigwa parapanda? Kwa nini wasipige mluzi? Sasa kujiuliza hilo swala wewe. Kwa nini wasipige tu mluzi Yesu anakuja huyo, au wapige yowe? Kwa nini wanapiga parapanda? Hivyo ni vitu vidogo vya kujiuliza, kwa nini Yesu atakapokuwa anakuja watapiga parapanda? Unaona? Kwa sababu kwenye vita watu wanapiga parapanda. Anakuja kufanya vita, ndio maana wanapiga parapanda. Unaona? Anakuja kufanya vita. Anakuja kufanya mambo, ndio maana parapanda inapigwa. Mwanaume ameingia, parapanda inapigwa, kila mtu anachokifanya aache. Unaona?
Jamani,
Unapopiga parapanda muende kwenye vita, unachotaka nini? Unataka attention ya watu. Vita inaanza. Unaona? Tuendelee. Hiyo ndio atapiga tu parapanda. Atapiga na yowe. Kama nilivyokuwa naona ile movie ya Jimong, Jimong akawaambia shambulia, anapiga na yowe pale. Unaona hiyo inaitwa kwa Kiingereza war cry. Unaona, unamuona mtu amekuja ni mweusi kuliko wewe, halafu kakaa pale katulia. Unaona, na hiyo parapanda itakapopigwa itavifanya kila kitu kiyumbeyumbe hapo. Sio kama parapanda ka watu wanakuonyesha kwenye movie kama parapanda kweli kweli. Au Wakristo wanakuambia parapanda hii ikipigwa bana.
Parapanda italia wanasema.
Wanakuambia kwamba parapanda ikipigwa watakaoisikia ni wale tu waliookoka, wengine hawatasikia, wataendelea na shughuli zao. Kwa hiyo parapanda inasikiwa na watu wachache ambao wana Roho Mtakatifu. Kwa hiyo parapanda ikipigwa pale kuna watu wengine hawatasikia kabisa. Unaona? Kwa hiyo ndio ili hapo wanachosema hivyo ili ifiti ile narrative ya kwamba anakuja kama mwizi. Sasa wewe unapigaje parapanda inayosikika? Lazima watafute maneno pale. Kwamba wewe utaisikia wachache. Unaona? Ndio maana anakuja kama mwizi.
Kwa uchafu uliopo hapa.
Yaani anakuja kama mwizi kwa sensi gani? Unaona? Anakuja kama mwizi kwa sababu tunawaambia anakuja, hamtaki. Kwa hiyo atakapokuja atakuwa kama mwizi. Lakini atakapokuja mwizi, atakapokuwa anaingia lazima avunje mlango. Lazima usikie. Kwa wana mwizi hao wanachimba ukuta, ukuta utakapoanguka lazima usikie kama ukuta umeanguka. Eh? Huyo ndio mwizi, lakini siku anayokuja ndio hujui. Unaona? Sio kwamba unaanza kusema bwana hii parapanda bwana itasikika, hapana. Hiyo parapanda itasikika na kila mtu atasikia kwamba bwana mwanaume amekuja ambaye ni Yahawashi. Au watu wanakuambia the lion from the tribe of Judah. Tuendelee hapo.
Narudia mstari wa 31. Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu.
Hey. Kwa hiyo Yahawashi haji kukusanya kila mtu, anakuja kukusanya wateule wake. Ambao hawa wateule ukienda kuangalia hilo neno wateule inamaanisha wana wa Israeli. Kwisha habari. Unaona?